Kweli.
Chukua muda mrefu hatari yani.
Yaani mimi muda wote niko hapa rafiki yangu nasubiri huyo mtu mpaka sasa hivi bado hajatoka rafiki yangu. Wengine tuna mishipa bwana. Ah, au mpaka tuseme? Ah.
Harufu naisikia? Nyumba uko vizuri?
Jaribu kumgongea tena.
Oh, wengine si tuna ngili bwana. Ah.
Oe. Mbona chukua muda sasa?
Subiri bwana.
Ah, we, tueni wapi?
Mimi bwana mzee subiri basi tuingie chooni bwana.
Ah, we. Jishikilie wewe.
Sasa jishikilie vipi nataka niingie chooni mzee?
Ungechooni?
Eh.
Kwako humu.
Hey, mwacha hizo.
Ah, we, tulie. Tulie hivyo hivyo.
Nini sasa?
Kuwa mpole, tulie hivyo. Tulie hivyo hivyo. Hivi nyinyi mko sawa kweli?
Kivipi sasa?
Yaani nyumba yangu niko chooni, mnagogonga ili weje? Ili weje?
Sasa mtu kama umekaa muda mrefu tusiseme bwana mzee.
Nyumba yako. Nyumba yako hii.
Sasa mimi si nimepanga.
Sisi tumelipa kodi.
Na hisi kila mtu ana mkataba, si ndio maana yake? Sikia mtu ana mkataba hapa. Hebu soma mkataba, kuna kipengele cha chooni. Ulipanga choo, ulipanga chumba.
Nyumba cha kunyanyasa bwana.
Ulipanga choo, ulipanga chumba.
Sisi tunabidi tutumie choo chetu bwana. Tumelipia kodi bwana.
Sawa mzee, unachokifanya kiko sahihi, lakini uzuri wa nyumba ni choo bwana.
Basi sawa, usuzua chumba ni choo, sawa sasa. Nisikizeni wewe, tulia. Mimi bwana leo sina mudi yangu umenituma, hamna mtu kuingia chooni.
Ah.
Leo hamna kuingia chooni. Mtu kama anaja chumbani kwako kamaliza haja zako. Dada nini hapa? Leo.
Mzee vipi bwana, msogea bwana.
Wewe.
Bwana mimi nimebanwa na mkojo bwana.
Kwa bwana mimi nifanyaje?
Tunaingia ingine kazini jamani.
Sasa kazi kama nusu nini kazi? Sione kazini. Wewe bwana, sasa nyinyi kwa kuonesha msimamo nafunga choo changu.
Eh bwana, uko serious unafunga rafiki yangu?
Ah, nyanyasa sana bwana mwenye nyumba.
Mimi nafunga.
Ah, mzee bwana eh. Eh bwana mzee.
Ah, mwenye nyumba.
Mzee nini bwana mzee bwana unafanyaje mambo hayo bwana? Mbona uswahili huo tena?
Alafu una ngebe sana kijana.
Ah, ngebe wapi bwana?
Una ngebe kama unasaidia kwa tofali vile. Una ngebe sana.
Ah, nyanyasa sana bwana mwenye nyumba.
Na nimefunga jamani. Sitaki nisikie kelele. Mtu kama hataki kuingia chooni anifuata ghetto.
Nini?
Ha? Kwa
Sio wengine
Ah, mzee bwana.
nyumba unanyanyasa sana bwana.
tunawahi kazini.
Wewe, afu nakutamani wewe. Chocho kafungua ghetto.
Yaani mtu akitaka kufunguaje?
Ghetto.
Wala sisi tuje huko.
Njoo. Oya. Mko serious mwende chooni?
Ndio.
Nataka.
Ndio.
Ghetto.
Bwana mzee, sisi tumeitana hapa. Leo hii tumekaa kikao sisi na wewe. Sawa? Mwenye nyumba na wapangaji wake ili tujue kwamba hili swala leo linaishia lini. Kwa sababu gani sisi watoto wadogo bwana? Eh? Yaani tutoke hapa tu tukajisaidia huko mabaa. Kweli inawezekana vipi jamani? Eh? Inawezekana kweli?
Mwambie.
Na ndio maana nataka tuzungumze leo tujue. Hiyo tabia gani mzee? Sisi tumechoka bwana.
Nyanyasa.
Kama liwalo na liwe. Na kama kwenye mkataba, basi leo iandikwe mkataba bwana, watu watumie vyoo ili tuelewane. Si unaelewa mzee wangu? Iko ndo swali langu nilotoa nikuulize leo na ulijibu. Sisi haja zetu tukatoe wapi? Twende kwa majirani? Mambo gani bwana, uswahili tu.
Kwa hiyo nyinyi mnaambia kuna kikao nataka kumzungumza na mimi, ndio pumbavu mnaongea huko.
Eh.
Ndio mnaonyaronya.
Ndio.
Eh? Mnamsupport huyu.
Eh.
Nyinyi atawaponza huyu. Mnaelewa vizuri? Atawaponza huyu.
Tunakwambia ukweli bwana.
Sasa nyinyi ukweli gani unaweza kuniambia ukweli wewe? Sasa nyinyi mnalalamika, oh sijui fungua choo sio nini nini. Haya, mjisi mko sahihi sana.
Ndio.
Mko sahihi nyinyi? Mbona swala langu nyinyi hamshiki manani?
Swala gani?
Haya sawa. Kipengele namba 7 kinasemaje?
Isipite wiki bila kujamiana.
Haya, mnapita miezi mingapi hapa? Au muingize hata mwanaume ndani huko?
Sasa kama tunapiga kimya kimya mzee.
Kimya kimya wapi? Sasa mimi nione bwana, nyumba ya kwangu bwana. Nipate starehe bwana. Mambo gani? Haya, kipengele namba 10 kinasemaje?
Tusifunge madirisha wakati wa kulala.
Usifunge madirisha. Haya, mnafunga madirisha nyumba ya kwenu.
Kwanza kusikia nini?
Nataka nisikie raha. Umeongea ukweli leo. Nataka nisikie raha. Nimejenga nyumba yangu na ndio maana nikasema hivi wake wanawake tu. Lakini nyinyi wajinga nyinyi mmekaa hapa mmepanga, mama mnavaa madela, mama mnavaa vijola, mpaka nawafumania kama nyinyi wanaume. Si bahati mbaya tu. Haya makosa mangapi mmenifanyia?
Mimi mbona nimechuna?
Mzee, vitu vingine si vya kuaibishana bwana.
Mbona
Kwa
Sisi tulishamalizana vizuri tu.
umemwambia?
tushamalizana. Haya, mbona saa choo nimeshafunga, mnaongea ovyo.
Mimi nikajua atazungumza masuala ya maana, mvua inanyesha, banda linaonyesha mvua ndani.
Mbona unaongea? Wewe nisikizeni bwana. Sawa? Hii nyumba yangu. Mtu kama anataka akae, kama mtu hataki, muame. Muame. Lakini nataka starehe tu ndani.
Kwa tumefika mwafaka gani?
Kila wiki. Kila wiki hamna kufunga madirisha.
Baba jamani.
Baba mwenye nyumba.
Mzee.
Bwana, baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
Seme. Bwana vizuri wewe. Ah, shamze.
Marahaba. Hebu subiri kwanza. Marahaba, jambo. Bwana nisikize bwana, nataka tuzungumze kitu. Si umeelewa? Bwana, nikwambie kitu kimoja bwana.
Sasa na mgeni hapa.
Una mgeni.
Si unajua mzee nakujua wewe mambo yako.
Sijasikia, kisikia ndo vizuri utajifunza wewe.
Kuna nini kwani baba?
Kuna nini? Nakwambia full story.
Sasa
Bwana sikiza bwana, usinicheleweshe bwana. Bwana kuna mtu kashusha mzigo.
kwa heshima.
Heshima. Mama neno.
Tangulia. Sawa alaikum.
Kwa heshima. Ingia mama ndani.
Sasa unasikia? Kile chenye panja nyekundu ile.
Haya.
Usifikiri mganga.
Sasa sikiliza bwana. Nisikilize bwana. Bwana, kuna mtu kashusha mzigo bwana. Kwenye magongo kashusha mzigo wa kilo 3.
Mzigo wa
Baba, mtu kashusha pale, katoa haja yake kubwa.
Hey bwana, kweli ase.
Noma au wewe?
Mimi mimi sihusiki huko. Yaani mimi ninavyotoka hapa, nimetoka moja kwa moja enda kumchukua bibi wangu ndo nakuja naye ndani hapa.
Usiki. Ndio nakuja. Basi nikwambia hebu nitie wengine hao.
Nahisi ndo hawa.
Ita hao hao Kweli.
Hawa lazima tuwakamalia.
Au kijana una akili sana. Yaani sijui kwa nini sijampangisha tangia muda kijana.
Wewe. Wewe
Hao wanawake hao.
tokeni nje.
Kazi makeup utaona hao wanawake.
Mzee wenu kashacharuka, sina kaka mzigo. Mmeuona huo? Tokeni.
Tokeni haraka nyinyi.
Wewe, toeni nyinyi. Shauri zenu, mzee wenu kashacharuka huo.
Waambie waje.
Hawa wana tabia mbaya sana.
Kweli.
Wameamua kujiongeza, si umefunga gate nani?
Mimi namtoa mtu. Baba, mkataba wako na nini kwanza?
Mimi nilikuwa mwezi wa 4 huu.
Wa mwezi nne huo. Baba sikiza ngombe kitu kimoja, wewe una akili. Wewe umeelewa. Baba mimi nakuona kwamba mimi nakufanyia free miezi 5.
Wewe, hutaki na kitu kingine hapo. Wewe, hebu njoeni.
Tukomeshe. Waite. Tukomeshe hizi tabia.
Kweli kabisa mzee. Yaani hawa wamezidi.
Nini tena shida jamani?
Free.
Mbona unajiuliza kama wenyewe?
Nini tena jamani?
Hatukai kwa raha ndani.
Tokeni bwana. Kwa mtazana.
Mm.
Nyie mabinti, tusikilizane bwana. Niambieni ukweli. Kuna mtu kayatoa ndani, kayashusha mzigo, kashusha mzigo.
Mzigo?
Nini?
Mzigo.
Nani tena?
Nani tena? Afu mzigo unaonekana wa kilo 3 ule. Mzigo sura yako kabisa ule.
Unakajipa.
Wewe baba koma.
Mm.
Mimi sihusiki kabisa.
Sasa wewe unyi, unakataa unyi.
Sihusiki.
Sasa wewe kama wewe usike itakuwa yule pale.
Baba tuheshimiane.
Sasa tuheshimiane wewe unyi.
Baba tuheshimiane, unavuka mipaka.
Anakataa kama anyi nafikiri.
Kuona tu wewe.
Tuheshimiane baba. Unavuka mipaka, tuheshimiane.
Tukoshime nini?
Mpaka vipi huyu mtu kaonekana kabisa mzigo wa kabichi ule.
Wakabichi ule.
Nani?
Wakabichi. Basi kabichi kuna mwingine, wakapi wengine wale. Kuna mtu alipika kabichi jana.
Nani yule katoka kaenda kuchukua dagaa.
Wakabichi ule. Dagaa. Mama yangu, kila dagaa huyo karibu leo. Basi sikiliza ngombe kitu kimoja. Huyo huko huko kitamkuta kitu. Mimi napiga simu moja.
Simu.
Na babu yangu noma. Nikipiga hawa watajitaja. Nakwambia subiri nipige simu moja tu.
Msubiri kwanza mzee. Subiri kwanza. Sasa simu ya nini tena wakati watu wako hapa tunajieleza.
Sikiliza wewe, watu kwa wajitaji hawa. Nikipiga simu, unajua mbuzi anavyokunya mbuzi. Kama mbuzi vile mtadondosha tukapaka kibao kama mbuzi vile. Napiga simu.
Subiri kwanza mzee. Huyu bwana. Unajua bwana vitu vingine unaweza kufikiri kama siara, alafu mwisho wa siku mtu akageuka mbuzi hapa kule akapiga kelele.
Ah, kweli baba. Huyo noma huyo.
Wewe usipige simu. Mzee bwana mimi ndo nimefanya vile vitu. Sasa cha ajabu hicho.
Wewe.
Sasa mlango umefungwa pale. Huyu funguo ndo anao. Mimi nataka niingize dem ndani. Mimi uchafu nitaweka ndani. Nimemwekea pale atajua kafikia wapi mzee.
Alipokuwa na kelele hii.
Hebu subiri kwanza.
Kiani mwenzangu.
Hebu slowly slowly. Baba wasemaje wewe mzigo wa nani?
Nisamee mimi hapa.
Wa kwako.
Mimi ndo nahusika.
Nisikilize kwa makini. Kabla sijasahau, bwana hakikisha ule ukitoka uame baba.
Asante sana.
Ile kitonga hamna. Sio umeelewa?
Kivipi sasa?
Kitonga hamna.
Kivipi?
Alafu cha kwanza, cha pili. Mama.
Tulia basi.